Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo zinagonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani. Kusii subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele pembeni hapo. Katika neno subscribe kuna kialama cha kengele. Kwa hiyo ukifanya yote hayo mawili basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umefanya haya mambo mawili, umesubscribe na kugusa alama ya kengele, utakuwa mwanafamilia na hutapitwa na habari zetu zote za kimichezo na zitakufikia moja kwa moja kupitia katika simu yako ya mkononi. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hii leo wanashuka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuwakabili Waarabu kutoka katika jiji la Tripoli, Al Ahli Tripoli kutoka huko nchini Libya, mchezo marejeano wa kombe la shirikisho kuitafuta nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho la vilabu barani Afrika. Simba mchezo wa kwanza walicheza huko nchini Libya na hao Tripoli Libya na kutoka sare ya bila kufungana, yani 0-0. Basi Simba leo wanashuka katika dimba la Benjamin Mkapa kuvaana na Al Hilal Tripoli. Hivyo ni mchezo wa marejeano. Basi Fadlu Davids baada ya kuandaa kikosi chake takribani siku tatu za nguvu kuelekea mchezo huu wa leo, basi hichi hapa ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya wageni wao hao Al Hilal Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni hivi. Simba wanashuka katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kuvaana na hao Waarabu Al Hilal Tripoli. Kama kawaida kocha Fadlu Davids ameendelea kumwamini Musa Kamara katika eneo la milingoti mitatu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akisaidiwa na beki tatu akiwepo Zimbwe Junior, Che Malone Fondoh, Hamza pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Ukuta wa watu wa nne, Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Hamza pamoja na Hussein Mohamed Hussein Shabalala. Viungo wa kati wanaounda triangle pale yupo Mzamiru Yassin, Jean Charles Ahoua pamoja na Deborah Fernandez ama Dibli Fernandez katika eneo la kiungo la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Juu ya namba 9 ama mshambuliaji wa mwisho yupo Christian Lionel Ateba akisaidiwa na mawinga wa kushoto na kulia ambao ni Edwin Balua pamoja na Joshua Mutale. Hichi ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal Tripoli, mchezo wa marejeano ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Line up ya Fadlu Davids ni kama kawaida, Musa Kamara katika eneo la golikipa akiwa na backline yake ama akilindwa na backline yake ambao ni Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Blazake Hamza pamoja na Huseni ama Mohamed Hussein Shabalala. Viungo wa kati ama viungo wa chini itakuwa ni Dibli Fernandez pamoja na Mzamiru Yassin. Juu yao basi namba 10 mchezeshaji timu atasimama Jean Charles Ahoua akiwa ni ndio kinara wa assist katika klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba, na mbavu ya kushoto na kulia atakuwepo Edwin Balua pamoja na Joshua Mutale, huku eneo la ushambuliaji la mwisho likikamilishwa ama akihusika pale namba 9 Christian Lionel Ateba ambaye ameonekana msumbufu sana katika mchezo ule wa awali uliochezwa huko nchini Libya. Christian Lionel Ateba alianza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids, huku Steven Dose Mkwala akisubiri benchi. Hivyo hichi ndio kikosi official cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hii leo dhidi ya Al Hilal Tripoli, mchezo wa marejeano. Musa Kamara kama kawaida, Mohamed Hussein Shabalala, Chemaroni Fondo, Abdulrazaki Hamza na Mohamed Hussein Shabalala na viungo wa chini nyuma ya mstari akiwepo Mzamiru Yasini pamoja na Fernandez Mavambo. Juu ya Mavambo na Mzamiru Yasini yupo Jean Charles Ahoua, mpikaji huyu na top assist katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huku mbavu ya kushoto na kulia yupo Edwin Barua pamoja na Joshua Mutale, na nafasi ya ushambuliaji namba 9 yupo Christian Lionel Ateba ambaye ndiye ataongoza jahazi katika ile nafasi ya ushambuliaji ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuwakabili Waarabu hao Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari hiyo, basi subscribe na gusa alama kengele, utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku, kila saa na kila dakika tukidondosha habari humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi. Hivyo fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Leo tulikuletea tipsi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilal Tripoli katika kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, ambapo Simba watashuka katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni kuwakabili hao Waarabu wa Libya. Kama kawaida kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids ameanza Musa Kamara katika lango akisaidiwa na mabeki backline ya Simba, Shomari Kapombe, Chemaroni Fondo, Abdulrazaki Hamza pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Viungo wa chini nyuma mstari akiwepo Mzamiru Yasin pamoja na Dibli Fernandez, na juu yao yupo Jean Charles Ahoua, na mawinga wa pembeni kushoto na kulia yupo Edwin Barua pamoja na Joshua Mutale. Namba 9 ambaye ataongoza jahazi la ushambuliaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yuko Christian Lionel Ateba. Basi hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba cha hii leo dhidi ya Al Hilal Tripoli, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kusubscribe na gusa alama kengele ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani.